Tuko tayari watu wa Mungu? Nimeshukuru kwa ajili ya mkutano wote. Nimewashukuru hasa kwa wanambeya kwa mwitikio wenu, kwa kukubali. Hii ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa Mbeya na kufanya mkutano huu. Niliwahi kufanya mkutano Kyela na maeneo mengine, lakini hapa Mbeya mjini hii ni mara yangu ya kwanza. Kwa nashukuru sana kwa mwitikio wenu na tukashirikiana kwa ajili ya kulisikiliza kusudi la Mungu. Naomba unisikilize. Mungu ndio mwenye majibu yetu. Mungu ndio mwenye nani? Mwenye majibu yetu sisi wanadamu. Haijalishi dhehebu lako, haijalishi taifa lako, lugha yako, kabila lako. Nataka niwaambie yuko Mungu aliyetuumba ambaye majibu yake yanaweza yakawa suluhisho la matatizo yako. Nataka nilete neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4. Nataka niongelee juu ya wokovu. Wokovu umetoka kwa Mungu mwenyewe. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ule wa 12, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo. Umeona maneno haya yalivyokaa? Hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu. Wamepewa hilo jina la nini? Lipasalo kuokolewa. Lipasalo sisi kufanyaje? Kuokolewa. Wokovu sio dini mpya. Wokovu ni tofauti kabisa na madhehebu yetu. Wokovu, kitaja wokovu unamtaja Yesu Kristo, unamtaja Mungu. Sifa ya Mungu kumkumbuka mwanadamu alileta wokovu. Na wokovu unapoingia ndani ya mtu kwa kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uzima, Biblia inasema unaingia ndani ya mtu. Uhai wa Mungu unaingia ndani ya mtu. Mtu huyo anaanza mabadiliko ya maisha. Wokovu ni mabadiliko ya mtu aliyeupokea unapoanza ndani ya roho yake. Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wokovu unaleta mabadiliko kuanzia kwenye roho ya mtu. Sema amina kama unanielewa. Kwa sababu wokovu sio dhehebu. Watu wengi wamechanganya wokovu na dini zetu tulizonazo ambazo ni nzuri tu. Na watu wengi tumeshika dini zaidi kuliko kumshika mtu aliyoleta wokovu. Wokovu mtu akiwa nao ndio mwanzo wa mabadiliko ya maisha yake.
Maana wokovu mtu anaopokea kutoka rohoni kwa kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu atusaidie kama unanielewa. Wokovu unamtetea mtu aliyeokoka na unaleta mabadiliko ya ishara zinazotendeka kwa mtu aliyeokoka au mtu aliyeyatoa maisha yake kwa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha, kwa kuongeza kidogo, kitabu cha Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 2. Hapa Yesu anasema maneno hayo kuanzia mstari ule wa kwanza. Maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Mstari wa pili ndio lengo. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliowapa awape uzima wa milele. Aliyepewa dhamana ya kutoa uzima ndani ya mwanadamu ni Yesu Kristo, sio mtu mwingine. Sijui kama umeona maneno haya. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, sio baadhi ya wote, wote wenye mwili. Yesu ndio alipewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kwa hiyo unapompokea Yesu Kristo ndani ya moyo wako, haijalishi dini yangu, haijalishi dini yako, ndio mwanzo wa uzima wa milele unaingia ndani ya roho yako. Kama unanielewa useme amina. Kwa hiyo wokovu mtu aliye nayo, historia ya maisha yake mapya yanaanza. Mimi nashangaa lile neno ambalo nasema, nafikiri iko kwenye waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 5 na mstari wa 17. Anasema mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, maana yake umempokea Yesu Kristo, si ni sawa? Anasema umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ulimwengu wa roho haukuhesabu kwa sababu ya umri wa miaka ulionayo ulioishi, lakini ulimwengu wa roho unaanza maisha na wewe, unaanza maisha na mwanadamu pale mwanadamu anapokumbuka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Haijalishi yule mtu ana miaka 20, ana miaka 30, ana 40, ana 50 na nyongeza, ana 60, ana 70. Unapookoka Mungu anaanza kukuhesabu kwamba moja, unaanza maisha, unakuwa kiumbe kipya, sio kiumbe kichakavu. Kama unanielewa nipungie mkono wako namna hiyo. Nisikilize. Hapa mimi sijaja kuhubiri dini yako wala ya kwangu. Nahubiri juu ya roho yako. Ujue kuna hazina ambayo imeachiliwa. Wanadamu wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho wasielewe. Ndio maana Mungu akitokezea mahali watu wanakimbia, hata mizimu ikitokezea mahali watu wanakimbia, hawajui kupambanua. Mungu aliyeumba mbingu na nchi na mataifa mbalimbali akayawekea mpaka na bahari. Unaruka kutoka hapa Dar es Salaam unakwenda nchi ya Ulaya masaa 9 kutoka Dar es Salaam mpaka Amsterdam, Uholanzi. Masaa 9 uko juu ya ndege. Na mandege ni makubwa, yanakimbia kuliko hizi ndege ndogo. Unatoka Amsterdam kwenda Amerika unachukua masaa 7 mpaka masaa 8. Ndege zinapita juu ya bahari, ni maji matupu. Toka Amsterdam kwenda mpaka tokea Amerika kote naona ni bahari, maji. Namwambia Mungu umefanya mambo ya ajabu sana, ambapo hata ndege ikianguka mnapotea. Kuna bahari zingine zenye theluji ambayo haijawahi kukaribiwa, wanasema huko sijui ni kusini ya nini. Nisikilize, Mungu huyu aliyeweka mipaka na kila kitu na wadamu wa kila rangi ndiye aliyemleta Yesu Kristo.
Ndiye aliyeamua yeye kutoka mbinguni kwamba ni mtume nani naye ni nani atakaye kwenda kuwakomboa wanadamu baada ya shetani kusaliti mbinguni. Shetani aliposaliti mbinguni, vita vilipiganwa. Watu wanafikiri shetani ni kitu kwenda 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 kule. Kama ni kwenda kule miaka yote, kwani hajauawa huyu shetani? Alisaliti mbinguni. Alikuwa ni kerubi afunikae, Biblia inasema. Aliruhusiwa na Mungu kupita katikati ya makaa ya moto. Biblia inaambia Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo aliruhusiwa, anapopita yeye aliumbiwa kila aina ya muziki. Akipita muziki unalia ndani yake. Mbingu zinaburudishwa. Ni kiumbe cha ajabu sana. Alipoona utukufu ule, yeye peke yake ameruhusiwa kumkaribia Mungu, kiburi kikainuka. Ndio maana leo watu wengi wametengwa na Mungu kwa sababu ya kiburi. Kiburi nini? Kujiona unajua kuliko. Shetani akataka kumpindua Mungu mbinguni. No, hakupigana na Mungu. Alipigana na viumbe wenzake vilivyoumbwa. Kiumbe ni kitu kilichoumbwa, sema amina. Alipigana na Mungu au alipigana na viumbe? Alipigana na malaika, si ndio? Na malaika ni viumbe, sema amina. Mungu anasema sasa kazi gani? We Mikaeli, Hebu shughulika na huyu mjinga huyu. Maana alitaka amsaliti Mungu, yeye awe juu na yeye aabudiwe kama Mungu anavyosujudiwa, na yeye akatamani. Usitamani nafasi ambayo sio ya kwako. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Vita vikapiganwa. Sikiliza, vilipopiganwa, Mikaeli na malaika wenzake wakampiga yule joka. Anaitwa joka baada ya kulaaniwa, lakini malaika kerubi afunikae ni mzuri kuliko anavyofikiri. Ana upeo mkubwa, ndio maana anatesa wanadamu duniani. Lakini kiboko yao anaitwa Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Unaweza ukaona waogopa wachawi, sikiliza, nguvu zao wanachukua kuzimu. Unaweza ukaogopa mafrimason, yes, nguvu zao wanachukua kwa kuzimu, kwa shetani. Lakini yuko watumishi wa kweli ambao nguvu zao zina Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe. Alipopigwa, alafu mwenye kwenda kutangaza tangazo hilo ni Mungu mwenyewe kwenye kiti cha enzi. Akasema sasa kumekuwa na wokovu. Maana yake wokovu ulitikisika kidogo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, anasema sasa kumekuwa na wokovu mbinguni. Maana yule mshtaki awashtakie ndugu ametupwa huko chini. Alafu Mungu akasema ole wakao juu ya nchi, maana amekuja mshtaki wa ndugu awashtakie usiku na mchana. Ana ghadhabu kwa sababu anajua siku zake zichache. Shetani siku zake zinahesabiwa ni chache. Anajua yeye hana msamaha. Wanadamu wanasamehewa kupitia Yesu Kristo. Hata kama amefanya dhambi nyekundu kama bendera, yuko msamaha unapoziungama dhambi. Mwambie mwenzako wokovu nalipa. Sema amina. Natamani roho yako iwe na wokovu, alafu dini yangu na dini yako iwe namba 2 nyuma. Alafu uone huo wokovu Mungu mwenyewe atakavyokuweza kukuhendo, atakavyoweza kukuendesha, atakavyoweza kukuongoza na dhehebu langu na dhehebu lako. Alafu yeye anatokezea, yeye ni mtaalamu Bwana, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye anajua namna ya kufundisha, anajua namna ya kudiscipline. Sema amina kama unanielewa. Kuna siku moja shetani akafikiri, shetani ni mjinga, ni mwerevu sana kwa mtu ambaye hamjui Mungu. Ndio maana anatumatuma vimaajenti vyake, wanataka vivi vivi vivi, wanaahidiwa kwa wood, anarushwa juu na ungo, anaambiwa unaona nchi yote nimekupa wewe. Wanarushwa, wanaenda nyumba ya mtakatifu, anasema mji huu huu, anaenda na bundi usiku, mji huu huu.
Na wewe moyo unapasuka pa, shetani anakuambia tunakuua. Nasema jamani, Yesu nisaidie. Yesu anasema vaeni silaha zote mpate kushindana saa ya uovu. Anasema Baba, niliokokea kwa mkutano wa Sumbe, njoo nisaidie baba. Nyau nala nyau nyau nyau, yanagombana kwenye mlango wako, nyau nyau. Unabaki kusema Pastor, nyau analia, niombe baba, huku natetemeka nyau. Ukiwa na wokovu wa kweli unamwambia bundi, hebu rudia tena, nilikuwa sijasikia vizuri. Anasema hii hii hii. Mwambia ngoja ngoja ngoja, natoa shuka kitandani, hebu rudia tena. Anasikia mji huu huu huu. Mwambia again again, mji huu huu huu. Mwambia sio huu, umekosea laini, umekosea, rudi ulikotoka. Nataka nikwambia wachawi wanahangaika na wewe, waambia umekosea, warudi walikotoka. Wewe ukastawi, wewe ukainuliwe, wewe ukamiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kabla hujazeeka, nenda kamiliki na kutawala, my friend. Sema amina kama unanielewa. Mungu anaachilia wanadamu wamiliki na kutawala wakiwa duniani. Mbinguni ni kusifu na kuabudu. Unanielewa kitu nasema? Kama unafikiri mali zinaendaga tu kwa mafreemason, ngoja mimi nikufundisha namna ya kupata mali. Mpokee wokovu kwanza. Sema amina wewe. Wokovu kwanza, sema wokovu kwanza. Mwenye wokovu anaitwa nani jina lake? Anaitwa Alpha na Omega. Ukipindua Kiswahili anasema mwanzo ndio mwenye wokovu. Anasema naanza na wewe kukutajirisha, kukubariki. Naanza kwanza na roho yako. Mimi ndio mwanzo. Mwambia karibu baba. Kwa nini? Si amesema hivi, nabisha mlangoni. Mlango wa moyo wako, nabisha mlango. Atakaye nifungulia, nitaingia ndani yake. Nitakaa naye, nitakula naye. Mungu akufundisha namna ya kula maisha wewe, katika jina la Yesu. Wacha kutishiwa maisha Bwana. Mimi nimewaambia wale ambao wanatumiaga jina la Yesu lakini ni wa mlango mwingine. Alafu wao shetani ni mjinga. Sasa hivi sadaka wanaotoaga ni ya wanadamu. Hawatoi kafara ya mbuzi wala ya ng'ombe. Alafu shetani alivyo mbaya ili kuwaingiza kwenye laana, naambia tena anakuchagulia huyo ndugu yako yule, yule mtoto wako, yule mshirika wako, toa kafara, watu wanakufa. Alafu yeye anainuliwa huko juu. Hata siku moja hujaona anaongoza watu sala ya toba. Sala ya toba manake unamwambia Yesu, njoo ingia uhai wako ndani ya roho za watu. Uliwaumba watu kwa sura na kwa mfano wako. Hao watu ni mfano wako, njoo ndani yao. Sura ya Mungu ni roho, na Mungu sura yake ni roho, mfano wake ni wa milele. Mungu hawezi kuchakaa, Mungu hawezi kupotea, Mungu ni wa milele. Na wewe roho yako inafanana na Mungu, na wewe ni wa milele. Hata ukifa kwenye dunia hii, ndio mwanzo wa kuishi, unavalishwa mwili mpya wa milele kabla hujaenda kule mbinguni, na kufundisha namna kutesa kwa zamu, ukamiliki na kutawala katika jina linaloitwa la Yesu Kristo aliye hai. Wao wanapandishwa kwa sababu wanatoa kafara, wanasababisha ajali. Wanatoaje kafara? Wanaenda kuzimu, wanaagiziwa majini, lakini anakuja kwa jina yule mtu. Inatokea ajali, watu wanakufa. Wengine wanatumiwa nguvu za giza, wanakufa. Alafu wakifa wao wanaendelea kustawi, unaona wako juu. Hawaongozi watu sala ya toba, hawaongozi watu kujazwa na Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Hawataki hiyo.
Wao wako tayari waambia njoo, upako uko hapa, unabarikiwa, unainuliwa. Hawasemi juu ya Yesu anaokoa, hawasemi kwamba Yesu anaponya, hawasemi jazwa na Roho Mtakatifu, unaenda kwa roho wa mbingu useme na roho yako. Hawataki hiyo. Oh, nasema muda wao umeexpire. Watu wanafunguliwa fahamu zao, na wengi walikuja Mbeya, wakaja wakaifunga Mbeya. Walifungaje Mbeya? Waliona watu wa Mbeya ni watu wapole sana, wakarimu sana, maadui wakajiingiza. Wengine walijiingiza kwa dini zao, wakajifanya wanatangaza dini, lakini kwa kweli hata ukifuatilia sio Yesu. Wakawafunga wanadamu na wakaachilia nguvu za uchawi kwenye anga, na kazi moja walioifanya wakaondoa macho ya rohoni. Huwezi kuwaelewa kwa nini Samson alitobolewa macho ya rohoni. Hawezi kuona tena adui kama anakuja. Hata kama Mungu amekupa kipawa na nguvu na mamlaka, kama una macho ya rohoni watakuzunguka. La pili, wakaharibu fahamu za rohoni. Wakaharibu fahamu za rohoni. La tatu, wakaanza kuachilia uchawi wao. Wale watumishi wa kweli wakaonekana kama si wa kweli, wale feki ndio wakaonekana kama wa kweli. Kwa hiyo wale ambao ni wa kweli wakapita kipindi kigumu sana, wale feki ndio unaona wanapaa. Unanielewa kitu nasema? Wakaharibu ufahamu wa rohoni. Ndugu zangu, ngoja niwaambie, kuna kitu inaitwa ufahamu wa rohoni, sio ufahamu wa darasani. Mungu akija ndani ya mtu anafuata roho yake. Tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Mungu alipomuumba mtu, akamuumba mtu mwanaume na mwanamke, sura ya kwanza. Sura ya pili anamuumbia mwili. Alipokuwa anaumba roho yako, alikuwa anaumba roho kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana anamwambia Yeremia, Yeremia, kabla sijakuweka katika tumbo nalikujua. Maanake Yeremia alikuwa mahali fulani anaongea juu ya roho yake. Na kabla hujazaliwa nalikutakasa, akamwambia umekuweka kuwa nabii wa mataifa. Roho ya mtu kwanza. Roho ya mtu ikiharibiwa kwenye ulimwengu wa roho ni mbaya. Hata kama ni ndugu yako anaweza kawa mchawi, akaharibu anga lako, akaachiliwa kitu kingine. Watu wengine wameharibiwa baraka zao, wakaharibiwa njia zao za kiroho, wakaharibiwa macho yao, ndipo wakatawaliwa vizuri, alafu wao wakapeta kwa zamu. Nataka nikwambie uliofika kwenye mkutano huu, nahubiri juu ya wokovu ambao unaleta mabadiliko. Haijalishi uko kijijini kama mzee Abraham. Mzee Abraham hakuwa mjini, yeye alikuwa mtu wa mashambani, lakini alibarikiwa kuliko vizazi vyote tunapomsoma. Sikiliza, haijalishi uko mjini, haijalishi uko vijijini, haijalishi shamba lako linahitaji mbolea na limekataga kutoa mazao, haijalishi biashara haujui. Sikiliza, nitaomba macho yako ya rohoni yatafunguliwa, nitaomba ufahamu wako wa rohoni utarudishwa wewe, ndipo utaelewa, ndipo utasema nilikuwaga wapi. Ndipo wafanyabiashara Mbeya Mungu atawaunganisha, maana watakuwa na ufahamu. Ndipo utaona watu utajiri unaanza kuja. Ndipo utaona makanisa Mungu kila mahali ukiingia kanisa la kiroho watu watayakimbilia. Kwa nini? Macho ya rohoni yapo, ufahamu wa rohoni uko wazi, na Mungu anaabudiwa katika roho na kweli, na Mungu anahudumia watu. Ngoja nikwambie, Mungu hahudumii watu tu rohoni. Mungu akishakubaliana na roho yako, anaanza kukufundisha juu ya mazingira, anaanza kufundisha juu ya uchumi, maana anajua kizazi kinachokuja kwako. Hao watoto wako unaoona, Mungu anaangalia mpaka kizazi cha 4, anaangalia miaka ya 50 ijayo, anaangalia miaka 70 ijayo, anaangalia miaka 100 karne ijayo, anaangalia kizazi chako. Mungu si wa hasara. Mungu anataka wewe unapomjua ndio unatengeneza daraja kili kizazi chako na maisha yao yaweze kustawi. Ambapo watu wa kiroho wao wameangalia wakasema tu, mradi tu namjua Mungu, nilikuja uchi narudi uchi. Rudi wewe, sio mimi. Mimi sijapokea injili hiyo. Kumbe amebanwa na shetani hapo. Haina shida.
Anajilinda tu na dhambi. Hiyo ni jambo zuri. Nilikuja uchi, sina uchi. Viatu vimekaa hivi kama mzungu wa magogorosi. Wamechoka nini? Imani kaka, imani. Kwa hiyo wewe ukichangamka umepoa kiroho. Ukivaa vizuri umepoa kiroho. Mwambie amepoa kiroho. Wanapoaje kiroho na wanapataje moto kiroho? Shetani asishambulie ufahamu wako. Kutoka leo asishambulie ufahamu wako. Sema amina. Ungejua siri hii. Wokovu unamlinda mtu. Wokovu unamlinda mtu. Nitakuombea kufunguliwa fahamu zako. Ukifunguliwa ufahamu, hata utajua magonjwa yameondoka saa ngapi. Hata utajua laana ya magonjwa na mateso yameondoka saa ngapi. Cha msingi tu, najua wako wagonjwa wengi na wamekuja. Nataka nikuambie kitu kimoja kitakusaidia. Kuna watu wengine ni wagonjwa kwa sababu waliibia watu wengine na wakanenwa maneno magumu ikawapata. Kuna watu wengine ni wagonjwa walionewa tu na shetani. Kuna wengine wagonjwa kwa sababu walitupiwa nguvu za giza kutoka kwa waganga. Labda ufe haraka, watu wachukue shamba, wachukue kale ka eneo. Nataka nikuambie hivi, hata kama ulikoseaga, jana niliomba rehema kama kuhani. Kama kuhani. Maadamu umekuja hapa, sikiliza, Mungu atapita na rehema zake. Umeelewa kitu nasema? Hata kama ulikoseaga, maadamu umekanyaga hivi viwanja ambao Mungu aliruhusu, Mungu atapita kwa rehema zake. Wale waliosema hutaweza watakuona ndio unanyanyuka na kwenda pamoja na uzao wako. Wale walioonekana wao ndio wanatesa kwa sababu wana waganga wenye nguvu, wao ndio wataporomoka, na wewe unapanda, na wewe unapanda Bwana, na wewe unapanda Bwana. Wale waliosema utakufa, unaenda kuwazika wao, na wewe unaendelea kwenda juu. Wakikurudia unawaambia ase, nyie mnafanya kitu gani? Naambia hapa ni njia moja tu, nataka na wewe maisha yaende vizuri. Twende kwa pasta wangu akupige anointing ya baraka, akuambie Bwana tubu dhambi zako, uongozwe sala ya toba, ukurasa uanze upya. Ukiokoka ukurasa unaanza mpya. Siku moja Paulo akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Siwezi kusoma maandiko, lakini iko kwenye Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16 mpaka 28 unapata pale. Paulo yuko Filipi, nchi ya Filipi kule Makedonia, anahubiri habari njema. Wachawi walikuwepo, wachawi walikuwepo tangu zamani. Shetani, ndio maana shetani bado yupo. Alafu kale kachawi kalikuwa anafanyaga uaguzi, alafu kanatoa na utabiri. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai wakihubiri mambo ya wokovu. Shetani anajua wokovu ukoje, lakini sisi wengine tunajua dini zetu na madhehebu yetu, hatujui wokovu. Shetani anakiri kwa mwanamke ambaye ni agenti, anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai wakihubiri mambo ya wokovu. Alafu sisi huko naambia wokovu umepitwa na wakati. Amini na dini yangu, dini ambayo huna wokovu ni balaa buluu ama buluu balaa. Wanamsifu Paulo na Sila, wanaenda kufanya huduma watumishi wa Mungu, wanarudi wanawasifu jioni, kesho tena mchana, jioni, kesho ingine. Hivyo Biblia inasema akafanya hivyo siku nyingi, sio siku moja mbili, siku nyingi. Ghafla Mungu akazungumza na Paulo, kaambia huyu mtu sio mimi mtumishi wangu, huyu ni shetani yuko ndani yake. Siku ile anawasifu, hawa ni watumishi wa Mungu, anawaintroduce kwa watu, anawatambulisha. Jamani, unawaona hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai wakihubiri mambo ya wokovu. Akamwambia, wewe pepo.
Ulio ndani ya mwanamke huyu toka. Akaanguka chini, pu, pepo akaondoka. Bwana zake kesho anaenda kuaguliwa, wanakuta kuzimu haijifunui, faida hakuna, maana wanachukuaga nafsi za watu, hakuna faida. Hey, nani ameharibu? Ameharibu. Nani ameharibu? Wakasema mhubiri mmoja anaitwa Paulo na Sila. Walikamatwa hawajakamatwa? Wakakamatwa, wakapelekwa gerezani. Mungu asema, mwanangu siogope, hapa nakupeleka another anointing, nakupeleka kiwango kingine, nakupeleka kiwango kingine, usijali. Ndio maana akina Sila, Paulo na Sila waliimba wakiwa wapi? Gerezani usiku. Mungu anambia, wewe wacha kushangaa, wewe hapa ni mambo mengine hapa nataka kufanya. Wewe wacha kuangalia sababu umezungurwa na gereza hapa. Mimi ndio mkuu kuliko gereza lolote. Akaanza kuimba. Paulo na Sila waliimba. Sijui walikuwa wanaimba wimbo gani, sisi ndio tunaigizaga huo. Wakati wanaimba hivyo, ghafla wakaona gereza likatikisika. Mkuu wa wokovu akaja mwenyewe. Mungu anakujaga mwenyewe. Na alipokuja Yesu akuomba funguo kwa mkuu wa mlinzi ama walinzi wale wa kufungua au mkuu wa gereza. Kufuli zenyewe ilikuwa zinamuona Yesu tu akikaribia, sema, oh, we kumbe ni we mheshimiwa. I salute you. I salute you. I salute you. Zinafunguka zenyewe. Zinafunguka. Zikafunguka mpaka Paulo na Sila walipokuwa wamelala. Alafu akasikia Bwana Yesu amesimama mbele yao. Anawaambia, ase tayari. Mimi ndio mkuu kuliko magereza yote waliokufunga, tayari. Na mimi nakwambia leo Yesu yuko tayari kuliko gereza lote lililokufunga mwili wako, lililokufunga afya yako, lililokufunga njia zako. Paulo hakuwa na haraka kama mtorokaji. Wakaondoka pole pole. Katika roho walikuwa wanamuona Yesu ametangulia pole pole kama alivyomtangulia Petro. Wakati naye Petro yuko gerezani, saa anapigwa ubavuni, anambia amka wewe. Amka. Kanisa amka. Anainuka. Petro anasema ni kama anafikiri anaota ndoto. Kumbe ni kweli, si ndio? Wakaondoka. Paulo anaenda. Gereza limefunguka hivi. Wafungwa wasema lo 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 lo. Mimi nilifungiwa mada kesi hapa. Hapa ndio nikijitupa mbele ya wavu naishia. Natokea nchi nyingine. Yesu asema, mimi sio wafujo namna hiyo. Nye tulieni hapo. Yesu akaenda pole pole na kina Paulo na Sila. Mkuu wa gereza akasikia kwamba gereza limefunguka kufuli zote. Na wakati yeye ndio anakaa na nini? Na funguo zote. Sikiliza, mkuu wa gereza aliyekufunga na familia yako, aliyefunga uchumi wako, hata kama anakaa na funguo, walijua wamekuzika. Nataka nikuambie, yuko Yesu ambaye hahitaji hizo funguo, yeye anapita katikati yako, wewe unakwenda kuwa huru. Mkuu wa gereza akaona watu wote wamekimbia, akataka kujiua. Na yeye anasema basi na wakuu wangu wakija kuniona nitakufa. Akataka kujiua. Paulo akapaza sauti akamwambia, wewe mkuu wa gereza, usijiue, maana sisi sote tuko hapa. Hakuna mtu aliyekimbia, tupo hapa. Na mimi nataka nikumwambie, adui aliyekushika, adui aliyekuharibia njia zako, mwambie watumishi wa Mungu tuko hapa. Yesu Kristo yuko hapa. Historia yako inakwenda kubadilika. Hautasahau siku hii ya leo. Hautasahau. Ila utakapoyaona yanatimia, changamka, mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kumtumikia. Kama ni sawa sema amina, kama ni sawa. Baba, asante. Wewe ni mwema sana. Wokovu tangu Mungu amenitokea kwa moto mwaka 97. Ndugu zangu, ilikuwa ni tarehe 6 Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1997, bado nilikuwa ni kijana mdogo kipindi hicho. Nataka nikwambie, alitokea kwa njia ya moto. Moto. Niko kwenye baa. Mungu haogopagi baa. Alinitokea hapo. Tunakunywa gimpumu ya nani hao? Hawa wanaomiliki mlima huko. Wasafa wanatengenezaga gimpumu. Wanakaanga hivi ule unga. Kurr. Wewe hujui mambo, nikufundishe. Kurr. Wanatengeneza. Inataka kufanana kama mbege ya Wachaga. Lakini ya Wachaga ni tamtamu kidogo. Alafu inaleta ulevi taratibu, yani ina set mindset yako taratibu, inakuonyesha wewe ni mkubwa sana. Taratibu. Lakini gimpumu inajaza tumbo haraka, alafu baadaye ndio inaanza kukuambia wewe nao unaweza, na wewe nao unaweza, na wewe nao unaweza. Mimi nakunywa lichibuku. Lichibuku tuko wanne. Ile nampa mwenzangu kidogo, nikaona moto umetokea. Unajua baa zote zina madirisha makubwa. Alafu viti vyao hawaweki viti kama hivi. Pembeni mwa msingi ndio wanaweka ile nani hivi, simenti hivi, ndio mnakalia viti. Ukikaa kidogo unakaa, maana makalio yanapata moto. Yesu akanitokea kwa moto. He, nilikuwa kituko. Yani kama sijafaga hapo nitakufa kuja baada ya Yesu kumaliza kazi yake kwanza. Ilikuwa aibu. Kule kuna kahawa, watu wanachuma kahawa. Watu waliambizana, walikuja wengi, mkutano mkubwa. Wengine wanasema amelipuliwa, amekula kibomu. Wengine amemeza bomu. Yaani fujo. Nikaja kuleta, unajua piwa. Wewe unajua piwa wewe? Ile karibu nikwambie lugha ya kwetu mbinyo. Ile piwa number 1 wanaita gongo. Si ndio? Wakaleta wakati nimeshikwa moto unalia pupu pupu, unatoka hapa. Watu hauoni mimi nautokea pupu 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 pupu. Alafu nikasikia mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Anasemea huko. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Nimekutokea kama Mungu moto lao kudhihirisha dhambi zako mwanadamu. Mungu ni mtakatifu ndugu zangu. Mungu hachanganywi na dini zetu. Mungu ataipenda dini yako ikiwa yuko pamoja na wewe. Sasa nimewaambia watu namna hiyo, wakasema huyu amechanganywa na mapepo ya Kikristo. Mleteni gongo piwa. Nikaletewa ile nakunywa namna ikakataa kumwagika. First time hivi. Na nimewekewa kwenye glass kubwa. Kaambia kunywa haya mapepo yananyamaza bwana hapo. Baadaye nasema, bwana, wakaona haimwiki. Kuja kumwaga hivi ikamwagika. Sasa hebu kunywa tena, kufanya ikamiminika. Nikainywa yote. Wakaniongezea nusu. Wakasema msimpe tena. Alikuwa amekunywa yale matap tap. Mbege na hii kimpumu. Sasa na hii gongo. Oh, wait. Mwacheni. Wao wakagawana gawana kwenye ile sadolini, wakagawana gawana ile kidumu cha lita 5. Wao ndio wakawa wanaenda, hey, hello, vipi? Watu wamejaa. Mimi moto unaendelea. Kumbe Mungu haogopagi na pombe. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo haogopagi pombe wala choo. Yeye anaweza kukutokea popote Bwana. Sema amina kama unanielewa. Mzee mmoja kwa kufupisha kaja akatokea kabia, nikwambie kitu bwana. Saa hiyo tangu saa 4 nimetokewa mpaka saa 9. Mzee mmoja kumbe alikuwa Mkristo, ameachaga Ukristo. Kaniambia wewe tena ni wa huku huku Mbeya, si ndio mama? Wa huku huku Mbeya. Lakini alikuwa anafanya kazi kwenye makampuni huko. Akaniambia kijana wangu, huyo ni Mungu amekutokea. Wewe ondoka hapa nenda nyumbani. Nilienda nyumbani na ninasindikizwa. Hey, anataka kulipuka. Nikisema jamani moto, kuna kitu taniambia Mungu wa Ibrahimu, na hata sijui Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo imeandikwa wapi. Mimi ni Muislamu. Wewe tangu ukiwa Mkristo umezaliwa, huna hata Yesu, huna hata wokovu ndani, una cover la dini.
Litakusaidia nini? Ndio maana wachawi wanawaweza, lakini kutoka leo wachawi hawatakuweza. Kwa nini? Mpokee Yesu ndani ya roho yako. Hiyo ndio kiboko yake. Kama uko tayari sema amina. Sema amina kama uko tayari. Hii ndio siri pekee. Huwezi kuona hao maajenti ambao watu wanazungumza usiku na mchana. Huwezi kuwatambua kwa akili. Huwezi kuwatambua kwa macho ya damu na nyama. Mpaka ufunuliwe katika roho, ndipo utawatambua. Hutaweza kuwatambua majirani na marafiki zako kama huna wokovu wa ndani wa kweli. Utasikia romance za watu, lakini na wewe utadauti dauti tu, unasema labda maneno tu, watakuloga huku wanakuchekea. Maana huna macho ya rohoni. Lakini wewe ni wa thamani sana. Wana Mbeya, kuna kitu kinaenda kubadilika. Wana Mbeya, haijalishi uko kijijini, utaona wabibi wakubwa ambao Mungu atawaongoza taratibu. Wanaombea wajukuu zao, watoto wao. Watu walioshindwa maisha, utaanza kuona hali ya hewa inabadilika. Utaona makanisa ambayo yalikuwa wanaonekana hayo hayafai, utamwona Mungu anajidhihirisha katikati yao. Nikianza kukuita mpaka hapa uje, itavuta muda mrefu. Alafu mpaka uje urudi nianze kuomba muda mrefu. Nataka kama umelisikia, Yesu anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kumbuka, sio mtu wa ukoo wangu anaongea wala wa ukoo wake. Mungu aliyeziumba mbingu anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Mungu ana uchungu na wanadamu kwa sababu aliwaumba, alafu shetani akawakamata. Alafu tunajivunia dini zetu wakati ni nzuri, mimi sijasema mbaya, zimefuata taratibu zote, lakini kama ndani ya dini zetu wokovu haupo, ni hasara mbaya sana. Natamani ningesema sana, lakini roho yako imeelewa. Jana wakati naomba nilisema maneno haya. Zamani tukiwa watoto wadogo, ukipata tatizo lolote unamwendea mzazi wako au unamwendea mlezi wako. Zamani ukiwa na shida imekukumba kwenye familia, hata mume wako amekupiga ama mmekosana, unakimbia kwenda kwa wajomba zako, unaenda kwa mashangazi, unaenda kwa mzee wa ukoo. Leo wewe ni mtu mzima, utamkimbilia nani? Watu wengi wanateseka, hawajui wafanye nini, wanapita kwenye mambo magumu, na hata ukimwambia mtu mwingine inakuwa kama habari, inakuwa news. Kila mtu atajua fulani anapambana na kitu fulani, fulani ana shida fulani, mnajua fulani, hey, si tulisemaga pepe, kumbe wametoaga na unabii, kumbe walikuwa wanasubiri. Kwa hiyo anabaki mtu anagugumikia na shida yake. Lakini asante, wamekuja kwa Yesu. Mwambie Yesu. Ndugu zangu, mwambieni Yesu. Kuna watu wamelala vitandani na wamekata tamaa, na wakati mwingi wanaona kaburi kama yule binti ambaye ametoka Mafinga, Iringa. Umesikia ushuhuda wake? Kila wakati anaona mauti, anaonyeshwa majeneza ya watu waliokufa anayewafahamu kwenye eneo lao. Alafu anaambiwa utaenda kwenye mkutano wa Sumbe, ile roho inakataa, hataki. Mwanadamu kwa asili ni mzuri, lakini shetani akipata nafasi kwenye anga anamfungia njia zake. Nimerudia kwa kusema kuna watu ambao wengine walidhulumu watu wengine, mabaya yakawapata. Wengine wameonewa tu, wengine wamepelekwa kwa waganga, wengine ni wachawi wanawatesa, na wengine watoto. Ninaona wazazi ambao wana watoto kila wakati watoto wanaugua nyumbani, kila wakati wanabeba watoto kuwapeleka hospitali. Saa ingine hawana hela, wanatafuta hospitali ya serikali, na wakipewa dawa hata hazijaisha, mtoto tena ana shida. Wachawi wanatesa vizazi vya wanadamu.
Kama hujaokoka, kabla sijaomba, inua mikono yako juu. Kama hujaokoka wewe inua mkono juu. Sitakuita hapa, nimesema kwa ajili ya muda. Lakini unataka, nimepewa neno la upatanisho. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 anasema tumepewa neno la upatanisho. Watumishi wamepewa neno la upatanisho. Wanampatanisha mwanadamu na dhambi zao mbele ya Yesu kwa kuziungama dhambi zao. Watu wengi ni Wakristo Mbeya na wanampenda Mungu, lakini si watakatifu. Hawatembei na Mungu kama anavyotaka. Lakini unaweza ukamrudia. Kama hujaokoka ama unataka kutengeneza na Yesu, kabla sijaomba, inua mkono wako hivi. Unawezekana unaogopa kama mchawi, na wakati sio mchawi. Inua mkono wako. Sema kutoka kwenye moyo wako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kutoka kwenye moyo wako, wana wa Mungu, sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako.
Bwana Yesu, nimelisikia neno lako.
Ni kweli hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote,
Ni kweli hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote,
ila wokovu umewaachilia kwa Bwana wetu Yesu Kristo pekee,
ila wokovu umewachilia kwa Bwana wetu Yesu Kristo pekee,
na kila anayemwamini hawezi kutahayarika.
na kila anayemwamini hawezi kutahayarika.
Ninakupokea Bwana Yesu ndani ya moyo wangu,
Na kupokea Bwana Yesu ndani ya moyo wangu,
uwe mwokozi wa maisha yangu kutoka leo.
uwe mwokozi wa maisha yangu toka leo.
Unifutie dhambi na makosa yangu kutoka sasa,
Unifutie dhambi na makosa yangu toka sasa,
maana nimekutenda dhambi, e Bwana.
maana nimekutenda dhambi, e Bwana.
Nimekuwa mbali na uso wako, e Mungu.
Nimekuwa mbali na uso wako, e Mungu.
Kutoka sasa ninakupokea Yesu Kristo.
Kutoka sasa ninakupokea Yesu Kristo.
Njoo ndani ya roho yangu, tawala maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Njoo ndani ya roho yangu, tawala maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Namkataa shetani na kazi zake zote.
Namkataa shetani na kazi zake zote.
Shetani, mimi sio mali yako tena,
Shetani, mimi sio mali yako tena, mimi ni mali ya Yesu Kristo.
mimi ni mali ya Yesu Kristo. Bwana, asante kwa kunisamehe dhambi zangu,
Bwana, asante kwa kunisamehe dhambi zangu,
asante kwa kuniokoa, katika jina la Yesu Kristo, Amen.
asante kwa kuniokoa, katika jina la Yesu.
Imekuwa. Na Mungu atakupa amani ya ajabu sana ndani ya moyo wako. Naomba uketi napoenda kuomba. Wewe keti tu. Asilimia kubwa hapa ni watu wazima. Kwa Mungu anatuheshimu sana. Kuna watu wanaopita kwenye mateso magumu, yanaitwa mateso sugu, yaani vitu visivyoisha. Kuna watu wanapitia changamoto nyingi, ukikaa naye akikueleza unaweza ukaanza kutokwa na machozi. Ninaomba ushike moyo wako, mtu wa namna hiyo. Huwa unapitia mambo magumu ya kifamilia, huwa unapitia mambo magumu kwenye afya yako. Nimemwalika Mungu. Siku ya tatu Yesu alifufuka, mauti ilimezwa na uzima. Ninapoomba, isalimu roho yako namna hii, mwambie Mungu usinipite. Ndio maana nikakupa kiti uketi. Wewe ni mali ya Mungu. Ukishikilia moyo wako namna hii na umefunga macho yako wakati naomba, unamwambia Mungu usinipite. Unajua jambo hili na lile na lile na lile, usinipite Mungu. Nimeacha mji wangu, nimeacha watoto, nimelala mahali pa shida, usinipite. Nimekuja kwa ajili ya mkutano, usinipite. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ulinipa nafasi ya kusimama mbele ya watu wako, na nimenena neno lako Bwana, nami nakushukuru kwa sababu ya kuniruhusu. Ninaomba ufungue anga la Mbeya, Ufalme wa wachawi, maajenti waliokuja wakanena baada ya kuona mioyo ya watu wa Mbeya na upole wao na uzuri wao na ukarimu wao, wakawanenea mambo magumu, na wengine wakafungwa macho yao ya rohoni, hawaoni tena. Wanaongoza huduma lakini hawaoni tena makusudi yako. Na wengine wakafungwa fahamu zao za rohoni, hata hawajui wafanye nini. Njia zao za ulimwengu wa roho zimechanganywa. Baba, ninaomba uweza wako ushuke juu ya anga la Mbeya, upigane vita Bwana usiku na mchana, na watu wako waone yale uliyoyanena yakitokea wazi. Ninaharibu wachawi, naharibu wakuu wa giza, naharibu majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho yanayoachilia uharibifu na maneno mabaya juu ya kila anga la kila moja, walionena mauti, walionena mateso, walionena uvichaa, walionena faraka. Ninaharibu hizo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Walioachilia mateso kwa watoto wadogo, ninatamka kutoka sasa vifungo vya watoto wadogo walionenewa kuharibikiwa, walionenewa magonjwa, na wazazi wanateseka kila wakati kuhangaika na dawa. Ninaharibu hizo nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka uzima kwa watoto wao. Ninawatenga na roho za uchawi, nawatenga na vifo, nawatenga na mateso kwa jina la Yesu. Wanaopita kwenye mateso sugu, mateso sugu, mateso ya mishipa, mishipa ya moyo, mishipa ya moyo imepanuka, mishipa ya moyo imepanuka. Mwingine ameambiwa kwenye moyo kuna tundu. Baba, ziba hilo tundu, ziba hiyo mishipa, irudi kwenye njia yake. Vichomi, roho ya vichomi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia. Mamlaka ya jina la Yesu, achilia kifua cha mtu huyu. Roho ya upofu iliyoshika macho ya mtu huyu, achilia macho yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa na kuwa mento na kuwa kichaa, roho ya kuchanganyikiwa, achilia mwanadamu huyu. Ng'oka roho ya kuchanganyikiwa, achilia ufahamu wake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Roho ya ulemavu, kila nguvu ya ulemavu, roho ya uonevu, magonjwa ya uonevu, magonjwa ya uonevu yaliyokuja kwenye mwili huu, ikiwepo na presha, ukiwepo na uvimbe, ukiwepo na uti wa mgongo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya pumu, wewe pumu, achilia kifua cha mtu huyu. Wewe roho ya pumu, achilia roho ya mtu huyu, achilia kifua cha mtu huyu, achilia mishipa yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila roho ya uonevu, ninaona roho ya uonevu, watu wanaoonewa tu bila sababu, watu wanaonewa tu bila sababu, unajikuta unatengwa tu bila sababu. Nakataa roho ya uonevu, achilia roho ya uonevu kwenye anga la mtu huyu, achilia anga lake. The mighty name of Jesus Christ. Natamka uzima, natamka uzima kwenye miguu yako, natamka uzima kwenye kifua chako, natamka uzima kwenye kichwa chako, natamka uzima kwenye miguu yako. Na paralyze ondoka. Roho ya kupoza, achilia mwili huu, achilia mwili huu. Roho ya madeni, unayeteswa na madeni, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mmemtegeshea kwenye madeni na kila wakati anakopa na anaporudisha anajikuta hana kitu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafuta roho ya madeni. The mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Roho ya ukimwi, nguvu ya ukimwi, HIV positive, HIV positive, roho ya kuathirika ukimwi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Achilia damu ya mtu huyu, achilia kwa jina la Yesu, achilia damu ya mtu huyu, achilia damu ya mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafuta magonjwa ya aibu, nafuta magonjwa ya aibu uliowatupia watu hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uzima kwenye hilo titi, natamka uzima kwenye hilo titi, natamka uzima kwenye hilo titi, natamka uzima kwenye hilo titi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho ya kukosa kumbukumbu, roho ya kukosa kumbukumbu, umekuwa ukikosa kumbukumbu, mara nyingi unasahau. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho ya usahaulifu, achilia mwili wa mtu huyu, achilia viungo vyao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka kufunguliwa mateso sugu, natamka kufunguliwa mateso sugu, natamka kufunguliwa mateso sugu, natamka kufunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka kufunguliwa kwako, natamka kuachiliwa kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Come out! Kila mateso yaliyokaa kwenye anga la mji wako, kila mateso yaliyonenewa kwenye anga la watoto wako, kila mateso yaliyonenewa kwenye uchumi wako, ninaharibu hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Natamka uchumi wako, natamka juu ya uchumi wako ukafunikwe na nguvu ya jina la Yesu. Nakomboa ufahamu wako ulioharibiwa, nakomboa ufahamu wako, nakomboa akili yako ya kiroho, nakomboa kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa hiyo faraka. Umekuwa mtu wa kufarakanishwa kila wakati. Wakiona unatembea na wewe vizuri, wanakufarakanisha, wanakuzushia maneno, wanakutengenezea maneno. Nafuta hiyo roho ya faraka, ng'oka roho ya faraka, ng'oka roho ya matukio mabaya. Kila wakati matukio yanatokea nyumbani kwako, kila wakati unapata matukio mabaya, na haribu roho ya matukio mabaya. In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Natamka ukastawi. Natamka ukastawi kutoka sasa. Natamka ukastawi kutoka sasa. Familia yako istawi kutoka sasa. Maono yako yakarudi kutoka sasa. Ndoto zako zikatimia kutoka sasa. Natamka uzima kwenye njia yako. Njia zako zisifungwe tena na maadui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka ukawe mwiba kwa maadui zako, ukawe moto kwa maadui zako, ukawe tatizo kwa maadui zako. Watakujia kwa njia moja, watawanyike kwa njia saba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na kila kifungo kilichofunga nafsi yako na kufungua kwa jina la Yesu. Kila kifungo kilichofungia nafsi yako na kufungua kwa jina la Yesu. Nafungua njia zako, nafungua ndoto zako, nafungua pesa zako, nafungua njia za uchumi wako. Mungu akukutanisha na watu sahihi. Mungu akukutanisha na biashara sahihi. Mungu akukutanisha na mazao sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yale uliyoshindwa ukayashinde kwa jina la Yesu. Yale yaliyokushinda miaka mingi na yakakukatisha tamaa, na tamka ukashinde katika jina la Yesu. Yale yaliyokuzuilia muda mrefu, na tamka ukastawi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, asante. Ninaona uweza wa Mungu unapita kwa mtu mmoja mmoja. Magoti yako yanaponywa. Magoti yako uliolia muda mrefu yanaponywa. Umekuwa magoti yako unashindwa kutembea, hata kuchuchumaa na kuwa ni shida, ni shida sana, lakini unaponywa magoti yako. Baba, asante. Magoti yako yanaponywa. Ule uvimbe hautakaa urudi tena ndani yako. Zile nguvu za kichawi zinazokujaga kwa njia ya Usiku mapaka wanagombana mlangoni kwako na mabundi yanalia ili kutesa nafsi yako, hutayasikia tena. Matokeo yako utakuwa unaamka asubuhi unakuta bundi amekufa, unakuta manyau yanakufa, ndipo utaelewa saa imefika ya Mungu analinda anga lako. Hawatakutesa tena na watoto wako. Kuna ofisi nyingi ambazo zilinenewa nguvu za giza na ofisi yako haiendelei, na we ni mtu wa ofisi. Nimetamka kutoka sasa, nguvu za giza hizo hazitakaa tena kwenye anga la ofisi yako. Jesus. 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 Hizo ofisi, kuna watu ambao wamekuja wakaachilia madawa yao, nguvu za giza, na kila wakati watu hawaelewani kwenye hizo ofisi. Nasema kutoka sasa, kila kitu kwenye anga la ofisi yako limeharibiwa, na utukufu wa Mungu utakaa kwenye hizo ofisi, na utaona kazi itaenda, mawasiliano yataenda, utabarikiwa na utapendwa na wafanyakazi wenzako. Baba, asante. Jesus. Mpe Yesu makofi ya kutosha. Mbeya utaona kitu kinakwenda kutokea, hasa kwenye makanisa ya kiroho. Utakuwa unashangaa, unasikia watu wakienda hivi unamuona Mungu, wakienda kanisani kwa unamuona Mungu. Itakuwa ni kama surprise. Mungu anairudia Mbeya kama alivyoanza enzi za mababu zetu, enzi za mababa waliopokea Injili Mbeya, ambao watu walikuwa wana neema ya Mungu. Ninaona hiyo neema Mungu anairudisha tena Mbeya kwa jina la Yesu. Hallelujah. Unaweza ukafanya jambo lolote ambalo ulikuwa huwezi kufanya kama ni mgonjwa, na wengine moyo wao ulikuwa unauma tu. Kuna mtu alikuwa na shida ya moyo na mishipa ya moyo, Mungu amekufungua. Mwingine aliambiwa na daktari ana tundu kwenye moyo, una tundu, lakini naona Mungu anaziba lile tundu. Kuna mtu mwingine alikuwa miguu yake hawezi hata kuchuchumaa, miguu yako imefunguliwa, magoti yako yamefunguliwa, umefunguliwa. Umekuja na ndugu yako ana kichwa sio salama, kichwa chake si salama, amechanganyikiwa. Baada ya nusu saa mtakwenda nyumbani na yeye atakuwa salama, na utakimbia, watu watajua ushuhuda. Baba, asante. Unaweza ukajipima tu, wewe jipime, wewe jipime. Kama umebarikiwa, nipungie mkono wako namna hiyo. Wangapi wanasema Mungu akitusaidia turudi mapema tena Mbeya? Neema ya Mungu ikawa juu yako na utukufu wa Kristo Yesu ukulinde siku zote sasa na hata milele. Sema amina.